E bwana, mambo vipi mashabiki wa Chuma Film? Niko hapa kwa ajili ya kuwashukuru sana, lakini pia na kuwataka radhi kwa changamoto zote ambazo zimetokea kwenye series yenu pendwa Kijiji cha Moto. Ni kweli tumepokea simu nyingi sana kwamba Kijiji cha Moto inatakiwa iendelee. Sisi binafsi tulitaka tuikomezee hapo, lakini kwa sababu nyinyi mabosi wetu mmependa iendelee, na sisi hatuna budi kupinga, make nyinyi ndio matajiri wetu, sisi ni wakina nani tupinge? Kwa hiyo nawaahidi tu kwamba Kijiji cha Moto itaendelea pale pale ilipoishia. Muda si mrefu itaanza kuruka hewani kabisa. Kwa hiyo tumekaa, tumejipanga vizuri, tumetengeneza matukio mazuri kabisa ili kusudi muweze kuenjoy na kufurahi na kujifunza pia. Na washukuru sana kwa wote ambao umetufuatilia toka mwanzo tunaanza na series yenu pendwa, na toka pale ambapo tulipata changamoto tukakwama kidogo, lakini tumeona kumbe kweli mnapenda kazi endelee na mnatupenda pia, na ndio maana tumeona malalamiko yenu. Tunawaahidi kabisa mashabiki wetu mtapokea kazi nzuri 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 sana. Lakini kabla haijaanza kuruka hewani Kijiji cha Moto mwendelezo wake, hapa bado tuna kazi mpya ambayo tuko nayo sasa, Nyumba ya Mzee Kiti. Ukiwa unaendelea kuenjoy na Nyumba ya Mzee Kiti, huku mapambano ya Kijiji cha Moto yanaendelea kuwekwa mezani. Kwa hiyo naamini kabisa Nyumba Mzee Kiti haitaenda sana, inaweza kuwa episode ya nne au ya tatu, ili tuwaletee kitu chenu pendwa kabisa, Kijiji cha Moto. Nashukuru sana mashabiki wetu kwa kutuvumilia.